One of the most trending stories ambao zimeweza kutrendi sana siku kadhaa zilizopita ni issue nzima ya ukimya wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Rich Mavoko aka Lionel Messi wa Bongo Flava. Rich Mavoko bwana, tunafahamu yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Ukimya wa Rich Mavoko umekuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Rich Mavoko pengine akawa ametimuliwa Wasafi, lakini Wasafi hawajaweza kuweka wazi. Tunajua kwamba Wasafi ili uweze kutoka pale, kiukweli tunaona hata kwa upande wa Qboy Msafi ilichukua muda mrefu sana. Alianza kwanza kutoonekana kwenye baadhi ya safari za wasanii wenzake wa WCB, lakini baadaye tukuja kupewa taarifa kwamba jamaa tayari ameshachomoka Wasafi. So hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Rich Mavoko kimezua maswali mengi sana kwa mashabiki. Watu wamepelekea kuanza kuhisi kwamba huenda ikawa Rich Mavoko akawa out of Wasafi Record Label. Sasa Ijumaa imeweza kupiga story na Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Kwa upande wa Babu Tale ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya Rich Mavoko kuwa kimya kwa sasa hivi na kutoa sababu kwa nini Rich Mavoko hajaweza kuonekana kwenye ile reality show, kwenye teaser ya reality show ambayo iliweza kupostiwa na Wasafi TV pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa upande wa Babu Tale nikimnukuu, amesema kwamba wakati tunarekodi hiyo video ya reality show, Mavoko alikuwa Mahenge kwao, alifiwa na dada yake, kwa hiyo alikuwa kwenye msiba, lakini siku hizi zote yupo bize anashuti wimbo wake mpya na zamu inayokuja ni yake kuachia wimbo, kwani sisi huwa tunaachiana muda kutoa nyimbo. Kwa hiyo sioni haja ya kuongopa kwamba hayuko WCB kwa sababu hata asipokuwepo lazima itajulikana tu. Lakini kwa upande wa Ijumaa weekend wao hawakuweza kuishia hapo tu. Kwa upande wa Babu Tale waliweza kumtafuta pia Rich Mavoko ambaye kwa upande wake yeye aliweza kutoa tu jibu la mkato kwamba hawezi kuongelea kuhusu swala hilo na uongozi wa WCB ndio unapaswa kuweza kujibu kuhusiana na issue hii nzima. Nikimnukuu tu mwenyewe Rich Mavoko anasema kwamba siwezi kuongelea mambo hayo, mambo ya ajabu sana hayo, naombeni muutafute uongozi wa WCB wenyewe, labda ndio utazungumza. Hilo ndio jibu la Rich Mavoko baada ya kuulizwa kwa nini amekuwa kimya sana WCB. Keep on touch with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media for more exclusive news zinazohusu wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. It's all about entertainment kupitia your best and number one YouTube channel ya Rick Media.